Kupitia wachungaji wenu na Local Church Council, ninashukuru kwa hii nafasi ya kuhudumu hapa siku hii ya leo. Na pia niko na furaha nyingi nikihudumu hapa nikijua ni kanisa ambaye baba yangu ambaye alinilea Reverend Willie Koske, ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Nikisimama hapa leo na nikumbuke anatoka hapa, niko na furaha nyingi. Amen. Asante, nimesikia pastor anasoma, assistant pastor anasoma na lay leader alishikilia kazi. Barikiwa sana mzee Bamomo, barikiwa sana sana. Character ya lay leader wenu ni same na character ya lay leader wa Kirobon ambaye anaitwa Limo. Wanatulia tu lakini wanajua kupanga. Wanajua kupanga maneno. Barikiwa sana lay leader. Pastor Cecilia na assistant pastor, ninawatakia mema. Kaboson si rahisi. Masomo ni mzuri lakini njaa. Njaa ndio. Labda hao wachungaji hawatasema lakini wacha niwaambie ukweli. Nilikaa huko 5 years. Masomo ni tamu kabisa. Lakini njaa. Njaa ni mingi. In short, kwa sababu kinyozi hajinyoi, wakienda shule mwakumbuke. Hata 50 ikishuka tu Kaboson kwa siku ni mingi. Nakumbuka nilikuwa natumia yangu hata 100, ninaingia kwanza kwa nafasi ya maombi, huu Mungu bariki huyu mama. Naendelea kumgusa katika jina la Yesu. Huko kutumiwa pesa ni miujiza. Lakini tunashukuru Mungu, tunaombea na tunajua mtatoboa katika jina la Yesu. Amen. Pia sitaki nipigwe nikifika Kirobon. Irene ako hapa. Irene akiwa Barut ni wenu, akiwa Kirobon ni wetu. So watu wa Kirobon tuko wangapi? Kwa hii ibada tuko wangapi? Tuko watatu. Tunashukuru Mungu. Bahati yangu nimefurahi kuwaona, hata mmekaa kiti moja. Nimefurahi kuwaona sana. Boru John ako hapo nyuma, mama yangu. Ninaona na kila mtu. Amen. Tuingie kwa nafasi ya neno. Na mimi sitadanganyana, nilichomoka Kirobon. Assistant pastor ndiye atasema mahali nimeenda. Nikichomoka tu hata wajui nimeenda wapi. So hakuna salamu, tuingie kwa neno. John chapter 5. John chapter 5 from verse 1 to verse 9. Na kwa sababu ni Jumapili ya vijana, sitaleta ujumbe ya vijana peke yao. Ninaleta the message that cuts across ambayo ni ya kila mtu. Vijana tutapangana baadaye. John chapter 5 from verse 1 to verse 9. Pastor Cecilia, sababu ya wazazi wangu ambao wako hapa, soma kwa lugha ya Kikalenjin alafu nitarudia kwa Kiingereza juu ya vijana. John chapter 5 from verse 1 to verse 9.
Mwoe ng'alek chetebi kole chi nemioni nekimi tamboyotab Bethsaida. Kingobata tuguchu kobit igorto nebo Yahudik, ak kitokosta Jeiso Jerusalem. Ak kimiten Jerusalem tamboyot ne ki kainet ko Bethsaida en kutitab Ibranik, ye kinekit ormarichokab kechirek. Kitinye keterusiek mut. Kiruitos en oloton biik chechang chekimiondos, chekirotyin, chekimiondos, che koriotin, che ing'woldos, che meotin, kokeni wasetab beek. Amun kichortagei malaikayat nebo Kiptayat tamboiyot betusiek alak, kowendi kowose beek sikosob chi age tugul nesib kochute ak kowaskei beek en miondo age tugul nekitindo. Ak kimi yoton chito agenge nekikakomian kenyisiek 3 ak 38. Ak yekingoker Jeiso chichoton korue ak konai kole kiu noton en betusiek chechang, kolenji, "Imoche kisobin?" Kiwolchi chito nemioni kolenji, "Kiptayandani, motinye chi neindeon tamboyot kokakowaskei beek, neindeon tamboyot kokakowaskei beek.
Amun yeta anyone kosib kochortagei age. Kolenji Jeiso anyun, ng'et iib itokung'ung ak iwe. Ak kisob chichoton ngunoton ak koib itokinyin ak kwo. Ak ki Sabato betunoton. Nafika 9.
Yes. Amen. Wacha nirudie kwa vijana wale kwentao ambaye Kalenjin haingii. Sometimes later, Jesus went up to Jerusalem for a feast of the Jews. Now there is in Jerusalem near the sheep gate a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered colonnades. Here a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, and the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in his condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Jesus said to him, "Get up, pick your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was on a Sabbath. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tumeomba, nitaingia kwa hili neno direct. Ukiangalia Biblia, the gospel books from Matthew, Mark, Luke and John. In the book of Matthew inatuonyesha Kristo kama mfalme na Mesaya. In the book of Mark, kitabu cha Marko inatuonyesha picha ya Kristo kama mtumishi ambaye alikuja kuumia kwa sababu ya kondoo. Ukiangalia kitabu cha Luka inatuonyesha Kristo kama ambaye anaokoa kila mtu. Na ukiangalia katika kitabu cha Yohana inatuonyesha Kristo kama mwana aliyeteuliwa wa Mungu. Na siku ya leo nataka nizungumzie neno ambayo inasema inuka, chukua godoro lako na utembee. Pick up your mat and walk. Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili inasema inuka, chukua godoro lako na ufanye nini? Na utembee. Biblia inazungumzia kuhusu mtu huyu ambaye alikaa karibu na pool hii ya Bethesda. Na ukiangalia maana ya jina Bethesda, Bethesda in Hebrew inamaanisha nyumba ya huruma ama nyumba ambayo imejaa neema. Maana nyingine in Hebrew, maana ya Bethesda ni nyumba ya aibu ama nyumba iliyojawa na kilio. Kwa nini tunapatia maana hii mara mbili? Ni kwa sababu ya yale ambayo Kristo alitenda pale Bethesda na yale ambayo huyu mtu alipitia. So Biblia inatuambia kuhusu huyu mtu ambaye alikaa katika pool hii ya Bethesda, si siku moja, si siku mbili. Nilikuwa ninafikiria wakati kitambo nilisikia hii neno nikasema alikaa 38, alikaa 38 days, lakini nikasema hapana. Ukiangalia alikaa 38 years. Hapo hata ndio inamaliza kila kitu sasa. 38 years, the same place, akingoja tu maji ikorogwe. Kwa Kiswahili sanifu wanasema alikuwa akingoja maji itibuliwe, na ilhali wakati maji hii inatibuliwa kulikuwa na mtu ambaye anaruka mbele yake. Kuna mtu ambaye anaruka wa kwanza kuingia kwa hii pool mbele yake. So siku moja wakati Yesu alikuwa anapita Yerusalemu, alimpata huyu mtu amekaa hapo, na Yesu anamuuliza swali ambaye ni rahisi sana. Je, unataka kukua sawa? Na hapo jibu, ukijaribu kuainisha vizuri jibu ya hiyo swali, mambo ni mangapi? Mimi si mwanasiasa. Mambo ni mangapi? Mambo ni mawili. It is either yes or no.
Lakini wakati anaulizwa hiyo swali, anaanza maneno mingi. Hata nitumie Pastor Cecilia kama mfano. Nauliza Pastor Cecilia, habari ya shule? So kuliko Pastor Cecilia akwambie ni mzuri. Oh. Iko tu, iko sawa. Mumeniwacha, mumenitupa, hata mnipigii simu, ni kama mnaacha nitesekee huko. Pastor Cecilia hajajibu hiyo swali ya habari ya nini? Ya shule. So ameulizwa tu swali mzuri. Do you want to get well? Ameanza hadithi mingi, anamwambia nimekaa hapa miaka 38. Nikitaka kuingia kuna mtu ambaye anatangulia mbele yangu. Nikitaka kufanya nini kuna mtu ambaye anafanya nini? Ako mbele yangu. Lakini Yesu anamwambia neno moja tu. Inuka, chukua godoro lako na ufanye nini? Na utembee. Si inuka, ingia kwa pool sababu mimi Yesu niko hapa. Hapana. Wachana hata na hii pool. Inuka sasa, chukua godoro lako na ufanye nini? Na utembee. Hilo godoro, huyo mtu alikuwa analala in his place of weakness, mahali pa udhaifu wake. Alikuwa analala in his place of limitation, mahali pamejaa malalamiko. Alikuwa analala, kwa Kiingereza tunasema a place of stagnation, mahali yako tu haongezeki, hasongi na hakuna jambo ambalo linatendeka kwa maisha yake. Hiyo ndiyo mat ambaye ninataka nizungumzie siku ya leo. Toka kwa hilo godoro, mahali ambapo inakupatia udhaifu, mahali ambapo inakupatia roho ya kunung'unika, mahali ambapo ukifikiria inaamsha ulcers ambaye hakuna. Hapo ndio Yesu anasema toka katika ile godoro na utembee. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu aliambiwa inuka, chukua godoro lako na ufanye nini? Na utembee. Kuna swali ambayo Yesu anauliza katika ibada hii ya siku ya leo. Do you want to be made well? Je, unataka kuwa sawa? Na wakati utaelewa swali hili, maisha yako itabadilika. Jinsi unavyotazama dunia hii itabadilika. In this simple encounter, destiny shifted. Jesus didn't just heal the man, he commanded him to rise, take responsibility and walk into a new season. Bwana asifiwe. Kuna mioyo ambayo nataka nizungumzie katika ibada hii, ambaye Mungu anaenda kuanzisha jambo jipya ndani yako katika jina la Yesu. Lakini jambo jipya inaenda kuanzishwa kama utatii sauti ya Mungu. Anasema simama na utoke hapo. Kwa hiyo jambo ambalo limekuwa likikutatiza, simama, chukua nafasi ya imani, toka hapo kwa ile jambo ambalo linakupatia moyo wa uchungu. Ukifikiria jambo fulani linakupatia bitterness. Sijui hiyo bitterness umebeba kwa miaka ngapi. Nilikuja kugundua Wakristo tunaweza kaa kanisani na tuseme Bwana asifiwe na kila mtu anajibu amen. Tunaimba vizuri, lakini kuna mambo ambayo tumebeba ndani ya mioyo yetu. Kwa kanisa hautakaribia hata mtu ambaye mmekosana naye. Ikisemekana tusalimiane, hakuna kufanya nini? Kusalimiana. Hapo ndipo neno hili linasema siku ya leo, inuka, chukua godoro lako and you walk into a new season. Kuna jambo jipya ambaye Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu. Hii ndio swali anauliza ya kwanza. Do you want to be made well? Je, unataka kuwa sawa? Ni wapi hapo ambao umekaa siku mingi? Ni wapi hapo ambapo umekaa na hakuna jambo ambalo linaendelea? Hakuna kukua, hakuna ongezeko ambalo wewe kama Mkristo unaongezeka. Anasema inuka, chukua godoro lako siku ya leo na utembee. Amen. Maybe you are in a place of weakness. You are in a place of stagnation. You are in a place of limitation. He is telling us even this afternoon, pick up your mat and walk into a new season. Ambia Mungu, nataka uanzishe jambo jipya ndani yangu. Bwana asifiwe. Pengine wewe ni mama umekaa kanisani, kuna mama akisimama hapa unasemanga hata, oi, alisimama ya nini?
Na hata akisimama ninasikia tu ndufia. Najua kuna watu binadamu tuko sambu lingine tofauti. Ati hiyo mama tu akisimamanga kwa kanisa atoe ushuhuda sisikiangi kitu. Ninasikia tu ndufia. Sitaki hiyo mama, damu yangu itaki hiyo mama. Damu yako haimtaki, lakini damu ya Kristo inamtaka katika jina la Yesu. Amen. Iko mzee akisimama mnasema ile leader ametusumbua kila siku. Yule leader hata wachana na lay leader. Lay leader anang'ang'ana na wokovu wake. Nataka nikuambie hilo jambo ambalo linakuwa linakusumbua wakati watu wanainuka kwa kanisa. Pick up your mat and do what? And walk. Amen. Number 2, angalia the condition. The condition, hali ambayo huyu mtu alikuwa, si mwaka moja, 38 years. Miaka 38. Nataka ufikirie kama mimi, hata zaidi ya mimi. 38 years uko mahali moja tu kila siku. Watu wanakupita kila siku, wanakupita kila siku for 38 years at the same place. The man had stayed in the same condition for too long. Alikaa kwa hiyo hali kwa miaka mingi. Pengine uko kanisani na kuna hali ambayo umekaa nayo miaka mingi. The man too accepted his condition as normal. Na kwa hiyo hali ambayo umekaa nayo umesema, mimi kwangu hii imekuwa normal. 3, he lost strength, confidence and hope. Alipoteza nguvu, alikosa ujasiri na akakosa hata tumaini. Ukiangalia number 4, he blamed others. Alinung'unikia wengine. Hata hii kanisa hakuna mahali mnanisaidia. Hii kanisa nilipata shida siku fulani, hamkunisaidia. Blaming others. I have no one to help me. Hakuna mtu wa kunisaidia. Na nikizungumzia huyo mtu for 38 years. Many people today even in the church. Sababu ujumbe hii ambao ninahubiri si ya wale wanapita barabara. Many people today here in the church are like this man. Ni kama huyo mtu. Lying on a spiritual, emotional and financial mat. Spiritually, wewe unanung'unika. Emotionally, uko na shida. Financially, uko na shida. And maybe you are in a mat of pain. Uko katika uchungu, wewe uko katika godoro la uchungu. You are in a mat of people's opinion. Wewe umeacha kusikia sauti ya Mungu mpaka unasikianga siku hizi watu wanasema nini kunihusu? Oh, watu sijui walisema hii. Maybe you are in a mat of people's opinion. Maybe you are in a mat of failure. Ukikaa kanisani, wewe unajionanga tu mimi hata si kitu kwa hii kanisa. Mimi hata sisaidii chochote kwa hii kanisa. Maybe you are in a mat of sin. You are coming to church, lakini katikati ya wiki from Monday to Saturday, wewe uko katika godoro la dhambi. Ni Jumapili peke yake utakatifu unaonekana. Maybe you are in a matter of delay. Kuna kitu ambayo umekuwa ukiomba kwa Mungu na unangojea. Uko kwa hiyo godoro unangojea Mungu. Unasema Mungu, nimekuwa nikikuita kwa sababu ya familia yangu. Maybe you are in a matter of delay. Unaona ni kama umechelewa. Maybe you are in a matter of excuses. Haufanyi kazi ya Mungu na ukiulizwa ni kwa nini uko na excuse. Uko na excuse. Last time wakati nilifanya kazi kanisa, hakuna mtu alinipigia makofi. Hata hii kanisa tunakuja kuosha, pastor hatuoni. Maybe you are in a matter of excuses. But when Jesus shows up, time does not limit him. Your 38 years can be changed in one moment. Bwana asifiwe. Ni nini hii ambayo wewe umekaa kwa miaka mingi? Ni machungu gani ambayo umeibeba kwa miaka mingi? Anasema siku ya leo, pick up your mat and walk. Amen. Walk into a new season. Pengine wewe umekuwa ukisikia watu wanasema nini? Change your season today. Sikiliza sauti ya Mungu inasema nini. Pengine umekuwa ukijiona as a failure. Today, walk into a new season. Unaenda kuwa mshindi katika jina la Yesu. Maybe you are in a matter of sin. Fungua moyo wako siku ya leo, mwambie Mungu, ninatubu na ninaachana na yale yote ambayo yamekuwa yakinifunga. Maybe you are in a matter of delay. Mwambie Mungu, delay is not denial. Ninajua hata ikichelewa kuna wakati itafika na utatenda katika jina la Yesu. Maybe you are in a matter of excuses. Wewe ukosangi vijisababu. Kwa nini haukwenda mkutano ya wazee? Vijisababu. Kwa nini haukwenda mkutano ya akina mama? Uko na sababu. Na si sababu hata ya kufurahisha Mungu, ni sababu ambayo haina maana. Leo anasema pick up your mat and walk. Bwana asifiwe. Pick up that mat and walk.
Ni situation gani ambayo unaona ni kama Mungu hataweza? Familia yangu, mama yangu najua mnamjua, Jane Tupa. Sisi tulikuwa in a mat of pain and in a mat of people's opinion. Mbili. Pain kwa nini? Baba yangu alikuwa mlevi sana. Na ilifika wakati nikamwambia mama, unajua kama hii mzee hataki kubadilika. And by the way, mimi ni Mturkana, ninajua tu Kikalenjin kwa sababu ya kukaa Bomet. Mimi ni Mturkana. Sisi Waturkana tunakuanga na hasira ingine ya haraka sana. Nikaambia mama, wewe unajisumbua. Unajisumbua na huyu mzee anakunywa pombe 24/7. Niliambia mama siku moja, ingekuwa ni mimi, singekuwa napoteza muda wangu. Hata unaombea mzee. Na nilikuwa nasikia mama, sisi tumelala, ninaangalia taa. Alafu mimi nilipitia ile maisha ya kitambo kidogo. Kulikuwa na taa hii ya chambuli, ile ilikuwa inapanguswa vizuri, na ukipangusa ile chambuli vizuri ndio itatoa mwangaza kwa nyumba. Na hiyo chambuli ikivunjika, kulikuwa na option B inaitwa chelele ya miti. Chelele ya miti sana sana ulikuwa unatafuta mkebe ya glucose yenye imeisha, ile mambo zamani. Na hii leader nafikiri unajua. Mkebe ya glucose mambo zamani unajaza diesel. So sababu tulikuwa karibu na store ya mzungu, diesel tulikuwa tunapata haraka. Ni kusifon tu matinga ya mzungu. Hata tulikuwa tunatenda dhambi. Unaingiza pipe kwa tinga ya mzungu, unapata diesel. Nilikuwa ninasikia hiyo chelele ya miti inawaka. Mnalala ikifika saa 6 sababu imejaa kwa nyumba, mnakohoa. Ninashangaa huyu mama anafanya nini na hii taa mpaka saa hii? Kuchungulia mama anaomba. Na ile kitu mama anaomba, anaombea mzee wake ambaye ni mlevi. Mzee hata ambaye hakuwa anajua kutoa school fees, lakini mama anaombea. Mzee ambaye tukimuomba pesa ya kwenda tua, atoi, lakini mama anafanya nini? Ilikuwa uchungu sana kwangu. So siku moja vita ikawaka. Unajua mtu mlevi na vita. Wa mama ambaye wako na wazee ambayo ni walevi, ninaomba Mungu azidi kuwaongezea neema. Amen. Iko siku ambayo Mungu atashuka na atafanya miujiza katika jina la Yesu. Vita ikawaka. Na nikaona mama amepigwa sana. Mimi nilikuwa karibu sana na mama, na mpaka saa hii ni rafiki yangu sana. Ilikuwa form 2. Na nilikuwa nimeanza kupata pata muscle. Unajua ukiwa form 2 kuna ile mawe ya kujiundia. Unainua, alafu unainua mara 5, unaangalia kama mkono imekuwa. Unaangalia kama hiyo mkono imekuwa kubwa. Nikaambia mama, ilikuwa saa 6:30 ninakumbuka, nikaambia mama niachie hiyo mzee leo. Na unajua nilipata ujasiri sababu nimejua hii mzee nikitandika, hii ulevi yako nayo hata nilima. Nikamwambia mama niachie hiyo mzee. Mama akaniambia hapana, utabeba laana. Akasema wacha tu tumenyane. Mzee alilewa, akalewa mpaka nikamaliza form 4, tukiona vita nyumbani, vita, lakini mama alikuwa anaomba. Hata baada ya mimi kukatisha mama na kumwambia wacha kuombea huyu mzee, aliomba na akaomba na akaomba. Wakati nilimaliza form 4, nilikuwa na urafiki ya karibu sana na Pastor Kones kwa sababu ya worship. Kafanya urafiki ya karibu sana. Wakati ilifika siku yangu ya kwenda Kaboso, mzee amesikia kijana anataka kufanya theology. Mzee alikuwa anataka nikuwe mechanical engineer. Na hapo sasa ndio mzee alifunguka macho akaona, oh, kijana hii form 4 amepita tena anataka. Akasema natoa pesa nataka nisomeshe kijana mechanical engineering. Nikasema hapana. Niliambia Mungu ninajitoa. Kama mimi kukuwa mchungaji itabadilisha familia yangu, ninajitoa kama sadaka. Mzee akaniuliza ni ukweli? Nikamwambia mzee, ile pesa ungenipatia wakati nitaenda Kaboso nilikuwa unanitumia pole pole mpaka ikwishe. So ile siku inakaribia kwenda, mzee kumbe alikata kauli akasema kama mchungaji anainuka kwa nyumba yangu ni wakati wangu wa mimi kuokoka. Lakini nikaambia Mungu si kwa sababu ya mchungaji, ni kwa sababu ya maombi ambayo huyo mama amekuwa akiomba. Bwana asifiwe. Kabla Pastor Koneza kuja, niliongoza baba yangu.
Kama Mungu amenipatia mwito ya kuwa mchungaji, niliambia mzee singoji Pastor Konesa kuje, sababu nilisema hii mzee anaweza kuwa kigeugeu. Juu ameamua saa hii, wacha nimalizie haraka haraka. Nikaongoza mzee kwa maombi ya kumpokea Kristo. So nilikuwa mchungaji hata kabla niingie Kaboso. Nikamwambia mzee, sema Bwana Yesu. Alikuwa na base ya Waturkana. Sema Bwana Yesu. Najua wazee saa ingine wanakuanga stubborn. Poleni wazee wa Barut. Wazee wanakuanga stubborn saa ingine. Sema Bwana Yesu, akasema Bwana Yesu. Oh, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Na mwisho nikasema ninakupokea kama Kristo na Mwokozi. Mzee akasema ninakupokea kama Kristo na Mwokozi. Na leo nimeokoka. Na leo nimeokoka. Wakati nasema amen, ndio Konesa anaingia na gari kwa compound. Nikamwambia senior, nimemalizia, omba maombi ya baraka. Bwana asifiwe. Maybe you are in a mat of pain. Mimi sijui umekaa kwa uchungu miaka ngapi, lakini wakati wa Mungu ikifika atakuambia kama huyu, inuka na mtembee katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu ambao tumebeba uchungu usiku yote ni kulia. Unalia kilio kilio usiku yote. Kuna watu hata ulcers zilitushika, pressure ikatushika kwa sababu ya machungu ambayo tumebeba, lakini Kristo anasema leo inuka na utembee katika jina la Yesu. Amen. Maybe some of us we are carrying pain because of our health. Kuna ripoti ya daktari ambayo ilitoka na ikasemekana mama hautapona. Mimi ninaachana na ripoti ya daktari, ninakupatia ripoti ya Yesu. Inuka na utembee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Inuka na utembee. Inuka na utembee. Mimi sijui watu wamesema nini, opinion ya watu. Mama yangu Jane Peter aliitwa majina kubwa kubwa, lakini nashukuru leo anaitwa mama ya pastor. Amen. People's opinion. Familia ombaomba, familia ya vita, familia ya walevi, na wengine hata wakasema wacha tuone watoto wao watafika wapi. Leo tumefika kwa sababu kuna Mungu ambaye ametuambia familia ya Jane, inukeni na mtembee into a new season. Bwana asifiwe. Mimi sijui pengine uko hapa siku ya leo. Sijui ni nini wewe umenenewa, sijui ni nini unapitia na imekaa kwa miaka mingi, lakini nimekutangazia siku ya leo kupitia neno la Mungu, inuka na uingie into a new season ukiwa na ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Number 3, tuangalie the question. Do you want to be made well? Baada ya hii shida yote, Kristo anauliza, do you want to be made well? Jesus never asked meaningless questions.
These questions challenges. Inatu challenge sana hii swali. Na Mungu haulizi maswali ambayo haina maana. Anauliza swali ambalo limebeba maana. This question, church, challenges your desire. It challenges your will. It challenges your readiness and it challenges your faith. Do you want to be made well? Healing begins with desire. Deliverance begins with agreement. God will not heal you what you want to hold on to. Kuna mambo ambayo anatuambia leo tuachilie katika jina la Yesu. Kama nyinyi hamwamini, naambiaga kanisa la Kirobon, hii madhabahu ambayo tunasimama, kuna nguvu katika madhabahu haya. Anasema mwachilia kwa hii madhabahu katika jina la Yesu. Release it. Hautaponywa kama bado kuna maneno ambayo unashikilia. Maneno ambayo huyu mzee alishikilia ni ya kwamba nimekaa hapa kwa miaka 38. 38 tu ndio ilikuwa kwa mdomo yake. Hakuamini kitu kingine. Akaamini pia kuna watu ambao wananitangulia kila siku. Ni nini hiyo ambayo wewe umeshikilia kama huyu mtu? Mimi sijui miaka yako ni ngapi, yeye alishikilia miaka 38. Ni nini hii wewe umekuwa ukishikilia? Yes, uko kanisani lakini kuna mambo ambayo umekuwa ukishikilia imezuia mpaka maombi yako. Wakati nilikuwa ninaandaa mahubiri haya nikakumbuka wimbo ya Kalenjin. Mite tuguk alak chechang sauti kyok ako inendet nesae konyoru toretet neo. Haleluya, Katika kanisa kuna familia ambazo zinataka kufunguliwa, lakini anangoja uachilie haya ambayo umefunga ndani ya moyo wako. Anasema kama vile aliambia huyu, fungua moyo wako katika jina la Yesu. Amen. Anataka kukuponya lakini anangoja uachilie. Uachilie maneno ambayo umeshikilia. Mimi sijui umepigana na jirani yako mara ngapi, lakini uachilie maneno ambayo umeshikilia. Uachilie. Sijui umekosana na viongozi wa kanisa mara ngapi, lakini leo nataka nikuje na nimekuambia siku hii ya leo, kumbuka, wachilia na uone ushindi wa Bwana. Amen. Mimi sijui ni maneno gani ambayo ulisikia, pengine hata haina ukweli, lakini imekufunga, imekurudisha nyuma, imefika mahali unasema hata nataka nitoke hii kanisa ya Baruti, nataka kwenda PCEA, nataka kwenda Crisco, nataka kwenda Full Gospel. Nakwambia usiondoke kwenda Full Gospel. Mungu wako na miujiza yako iko mahali hapa. Anasema wachilia katika jina la Yesu. Amen. Wachilia katika jina la Yesu. Wachilia. Wachilia katika jina la Yesu. Mambo ambayo umekuwa ukishikilia, wachilia. Wachilia. If you want to be made well, fungua moyo wako kwake. Amen. Fungua moyo wako kwake. Jesus wanted the man to stop explaining the problem and to start expecting miracle. Amen. Wacha kutangazia watu shida yako kila siku. Unaamka asubuhi hata huoshi vyombo, uko kwa water. Unajua mimi huo hata jana kabla ufikia mama fulani, kwa sababu si mbaya kusema, si mbaya kushare na mtu ambaye mnaomba pamoja. Ingia katika magoti, mwambie Bwana, ninategemea miujiza kutoka kwako. Amen. Watu wengi tumekimbia. Watu wengi tumebebea watu wetu, watu wengine shida. And in turn wengine hata hawatuombei, wengine wanatutangaza. Lakini nataka niwaambie, Jesus wanted the man to stop explaining the problem and expecting miracle. Bwana asifiwe. Expect miracle. Tarajia miujiza kutoka kwake. Sijui kanisa kama nyinyi mnaamini miujiza inatendeka. Mimi ninaamini miujiza inatendeka. Na kanisa letu la AGC miujiza inafanyika katika jina la Yesu. Yetu si ya sarakasi, sisi tunaamini kwa kutaja damu ya Yesu. Amen. Taja tu damu ya Yesu. Mwambie Bwana, ninangojea miujiza wangu. Kama ni kwa watoto wangu, ninangojea miujiza. Tangaza damu ya Yesu. Stop explaining the problem and expect miracle. Number 4, the command. Angalia vile Mungu aliamrisha. Yesu Kristo mwenyewe aliamrisha. Kuna mambo ambayo anazungumzia hapo. Kuna amri ambayo na pia anatuamrisha siku ya leo. Mambo matatu. Ni kama ile ya William, eh? Mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Rise, inuka. Wewe ambao uko katika ibada hii, inuka. Take up your mat, chukua godoro lako na utembee. Jesus gave three powerful instructions. Rise. Get up from the place of defeat. Wacha kuona ni kama umeshindwa. Inuka. Rise in your mind. Inuka katika akili yako. Rise in your faith. Inuka katika imani yako. Rise in your expectation. Tarajia kutoka kwa Mungu. You cannot walk into a new chapter while lying in an old story. Hauwezi ingia katika kurasa mpya wakati umelalia mambo ya kale. Futa mambo ya kale, inuka kutoka kwa maneno ya kale, tarajia kutoka kwa Mungu. B, take up your mat. Why take up this mat? Jiulize hiyo swali, kwa nini akaambiwa chukua godoro lako? Ilikuwa inaashiria jambo la kwanza, to show that he will never return to the old place. Ilikuwa inaonyesha kwamba hatarudi mahali ya kale. To demonstrate responsibility ya kwamba nimechukua amri hii kwa mkono wangu. To silence those who doubted, kunyamazisha wale ambao wamekuwa wakikushuku. Yesu akamwambia take up your mat. And the last thing, to testify, this is where I used to be but I am no longer there. Hapo ndo mimi nimekuwa, lakini sasa siyuko hapo. Mungu alikuwa anamwambia ninakupatia ushuhuda. Enda ukiambia watu nimekuwa kwa hii shida na leo nimetoka kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa Ambaye Mungu anaenda kukupatia ushuhuda. Na ninaomba pokea ushuhuda wako katika jina la Yesu. Some people want God to lift them, but they refuse to carry their mat. They refuse to close old cycles. They refuse to live even toxic relationship. Vijana, toka kwa toxic relationship. Stop old habits. Tabia mbaya mbaya ya zamani. Maandiko yanasema tuachane nayo. Or cut spiritual ties. Number 3, command number 3 was walk, tembea. This was a movement towards a new future. Unatembea kuingia katika kurasa mpya, tembea. Your leg represents faith and your walking represents obedience. So ukitembea ni imani yako. Miguu yako imebeba imani na kutembea kwako inaonyesha kutii. God is calling you to move. Anakuita utembee. Walk into healing. Kwa wale ambao mmekuwa wagonjwa, God is commanding you, walk into healing. Wale ambao mmekosa kusudi, walk into purpose. Walk into your assignment. Kuna wengi ambao tumekaa kanisani na tukasema kazi fulani tumeachia mtu fulani, wacha afanyange. Hapana, nataka nikutie nguvu siku ya leo. Walk into the assignment. Bwana asifiwe. Kama ulifika mahali na ukasema kazi fulani ya kanisa tumeachia watu fulani, naomba Mungu akupatie nguvu na akurejeshe katika jina la Yesu. Walk into financial restoration. Najua nikizungumzia mambo ya finance, shule inafunguliwa next week. Pengine hata uko kwa hii ibada leo na ufikirii chochote, hata pengine hii mahubiri imepotea kitambo. Na kusema sasa pastor anahubiri na next week inatakikana 50,000. No, niko hapa kukutia moyo. Walk into financial restoration and God will provide for you in Jesus' name. Amen. Walk into ministry. Tufanye huduma ya Mungu. Walk into peace. Tembea katika njia ya amani. Walking means progress. Wacha progress ionekane. No more stagnation, no more delay. Tembea katika jina la Yesu. Number 5, tuangalie ya tano na ya mwisho, the miracle. Miujiza ambayo ilimfanyikia huyu mtu. The Bible says, and immediately the man was made well. Pengine huko hapa kuna jambo ambalo umekuwa ukitarajia kwa miaka 38. Baada ya kuzungumza naye, the Bible says immediately, it was not postponed. Miujiza ikatendeka. Church, wakati imani inapatana na utiifu, miujiza inatendeka haraka sana. Shika imani na ukuwe mtiifu, utaona jinsi miujiza inatendeka. No angel touched him, hakuna malaika alimgusa, hakuna maji ambayo ilikorogwa. There was no any process, just Jesus. Just Jesus. Nilikuwa nafundisha wiki mbili imeisha Kirobon. Ukitembea barabara ya Kirobon ni kama unaenda, wale wanajua barabara ya kwenda ni kama unaenda kwa Sigilai. Iko vibango ambayo imekuja, ninajua hata hapa kwenu ni town iko. Ati daktari, sijui daktari wa mapenzi, kinga ya boma, kupata mali, magonjwa ambayo yamekulemea, piga namba fulani na fulani. Mimi sijui kama hapa kwenu mmeona ati kinga ya boma, unapiga namba fulani na fulani. Nilifika hapa nikakumbuka jana nikitokea kanisa nikakaa kwa hiyo signpost nikaangalia kinga ya boma, ukitaka kupata mali ya mapema. And surprisingly hata wenye wako kanisa wamekimbia hapo. Mtu amekimbia kabisa. Na ukifika huko wanakuambia usikuje na mbele, kuja kinyuma nyuma. Lakini Yesu amesema tumuendee direct. Msalaba wa Yesu. Tunaenda direct. Hakuna process. Ni kutangaza tu Yesu. Ukifika huko unaambiwa mama, sasa rudi nyumbani, leta kuku nyeupe. Mimi ninawaambia kutokana na testimony yenye nimesikia. Leta kuku nyeupe ambayo haijaguswa na chochote. Huyu hakukuwa daktari, huyu ni mganga asili. Kuna mmoja alipeana shamba juzi juzi. Peana shamba. Baada ya kupeana shamba, sijui akaenda kufungiwa nini kwa nini ya nyekundu, carrier bag ya nyekundu nyekundu. Amefungiwa ma skeletons, bones ziko ndani. Kinga. But Angalia huyo mtu ambaye alikaa kwa miaka 38. Wakristo siku hizi tumetaka kupitia njia ya shortcut mpaka tumesahau damu ya Yesu inafanya kazi. Tumesahau msalaba wa Kristo, tumesahau damu ya Yesu bado inanena mema juu ya maisha yetu. Inanena mema kushinda ya Abeli. Inanena mema kushinda ya wanyama wengine wote ambao walitolewa sadaka kwa Agano la Kale. Sio mtu anaenda anapewa kinga ya boma, alafu anaambiwa kuna ploti ambayo uko nayo, hiyo ploti nataka uachilie. Waachilia kwa nani? Waachilia kwa mababu. Sasa hiyo kanisa tunalia bwana, hakuna shamba. Kanisa tunataka kuongeza shamba, lakini iko mtu kabisa ametoka anaenda peana ploti. Shikeni. Kama hii ndio itakinga boma yangu, shikeni. Kama hii ndio itakinga watoto wangu, shikeni. Surprisingly, and I'm sorry to say this, wakati watoto walisoma mpaka kumaliza, kipigo ilirudi. Hawezi changanya madhabahu mara mbili huko kanisani na saa 9 ya usiku wa mama wameamka kuomba, we mama umechukua bodaboda sijui kwenda kwa mganga gani. Haiwezekani. Kuna madhabahu mbili ambayo itakuwa inapigana. Wakati watoto wamefanikiwa, mmoja aliandikwa Equity Bank hapa town. Hakumaliza wiki mbili kichwa ikaharibika. Ana ugonjwa, lakini saa hii ukimwona anatembea kutoka Ngata mpaka Ngata Bridge, ako kando ya lami. Anaokota vitu anaweka kwa gunia. Msomi alikuwa Equity Bank Nakuru. Mmoja alikuwa HR kwa kampuni ambayo inaitwa Canola on your way to Kabarak. Hapo kuna kampuni inatengeneza chakula ya ng'ombe. Aliandikwa kama HR 2 months. The same thing yenye imefanyikia first born imekuja kuandama nani? Second born. Ni kwa nini? Kinga si damu ya Yesu. Kinga ni ile ambayo iliendewa usiku wa manane. Kinga ni ile ploti ambayo ilitolewa. Lakini kanisani unatoa ushuhuda na kusema Bwana asifiwe. Kanisa Mungu amenitendea. Nimeona Mungu. Acheni kudanganya. Hiyo si Mungu, ni mambo ya uganga ilikuwa inafanya kazi. Watoto wangu wamefanikiwa na kazi. Unadanganya kwa madhabahu ya Mungu. Watoto wangu wamefanikiwa na kazi, watoto wangu wame nini? Siku kidogo ile ushuhuda yote Mungu anafanya nini? Anaifuta kwa sababu si yeye alikuwa anahusika. Nimeangalia hata watu wengine wananunulia watoto kazi na kukuja kuniletea mchungaji, anasema pastor, ombea huyu kijana amepata kazi ya KDF. Kazi gani ya KDF? Na mtu hakungoja miujiza ya Mungu, ameuza shamba, amelipa 400,000 mtoto aingie KDF, analetwa kwa madhabahu ya Mungu, alafu tunaambiwa pastor, ombea, ishindwe katika jina la Yesu. Mungu atumii shortcut. Huyu mtu alikaa hapo for 38 years. Ni picha ambayo Kristo anatuletea, anasema hali ambayo umekaa katika familia yako, hata kama imekuwa hali ya muda mrefu, ngojea miujiza kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shortcut kwa nyumba ya Mungu, ngojea miujiza inayotoka kwake. Bwana asifiwe. Pastor Cecilia, wakati nimechelewa, nimekuja nikijisumbua sana, nikasema Mungu, angalia sasa kama ningekuwa na gari yangu Pastor Cecilia angenipigia hii. Lakini nikamwambia Mungu, your time is always the best. Wacha nitembee tu mguu mpaka ile wakati utanibariki na gari. Kwa maana ninaamini miujiza ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni hali gani wewe memba wa Barut ambao umekaa kwa miaka mingi na kuna majirani ambao wanakuambia achana na hiyo kanisa yenu. Iko kanisa tu ukiwekelewa mkono hivi unaanguka chini na by the time unasimama umepokea miujiza. Hakuna kitu kama hiyo. Miujiza yetu inatoka kwa msalaba wa Kristo. Bwana asifiwe. Na watu ambao wanadanganywa sana ni watu ambao hawajasimama katika imani. Ati hiyo kanisa umekaa, umekuwa memba, umenunua mpaka mabati na hakuna kitu imefanyikia watoto wako. Wacheni niwaambie, Yesu alichelewa kufika katika nyumba ya Lazaro. Na wakati alifika kwa kina Lazaro alifanya miujiza. Your miracle is coming in Jesus name. Ambia jirani yako, no shortcut. No shortcut. Na shortcut saa ingine hata si shortcut, inakupeleka pabaya. Inakupeleka pabaya. Na nimesema hili neno nikiwa very intentional kwa sababu kuna ujumbe ameanza kuenea, inasemekana kanisa ya AGC haina nguvu. Kanisa ya AGC haina Roho Mtakatifu. Kaeni muone Roho Mtakatifu wa Mungu akifanya kazi. Kaeni muone Roho Mtakatifu akifanya miujiza. Jambo ambalo anahitaji ni wewe uamini. 38 years. Kama umekaa 38 years, It will be reduced. Within a second, umepokea miujiza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pengine umekuwa ukigonjeka, mtoto wako amegonjeka, mpaka mwingine anakuambia kuna mtu alikuona na macho mbaya. Hakuna mtu alikuona na macho mbaya. Simama katika nafasi ya imani na kumwambia Bwana, ulisema katika mapigo yako tulipokea uponyaji. Wewe ni prophet sasa, nenea huyo mtoto na mwambie ninakunenea hiyo uponyaji katika jina la Yesu. Kuna watu wamekaa kanisani mpaka wanaamini wanaonako na macho mbaya. Iko mama moja alilalamika, ati nywele yangu ninashukanga tu wiki mbili tu, nikikuja church watu wasemeseme ni smart. Ni kama iko mtu alitakangi, inaharibika haraka hata imalizagi mwili mpaka nywele. No angel touched this man. No water was stirred. Hakuna maji ilikorogwa. There was no process. Just Jesus. Ambia rafiki yako, give me Jesus. Amen. Kuliko uletewe fitina, ambie niletee Yesu jamani. Mwambie tu niletee Yesu. Kuja uniambie kuhusu Yesu. The same Jesus is present today. He speaks to your disease. He is Jehovah Rapha. He is your healer. Receive your healing in Jesus' name. He is speaking to your burden. Mizigo ambayo umekuwa ukibeba, anaizungumzia siku ya leo. Anasema njooni nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapa pumziko. He is speaking even to your situation. Pengine tuko hapa, kuna jambo ambalo limekuwa likikusumbua, anasema yeye ni Mungu pamoja na wewe. He is saying, rise up, take your mat and walk. Application. Stop waiting for people to push you. Jesus is enough. Stop rehearsing excuses. Start responding in faith. Stop lying in the same emotional place. Rise. Stop revisiting old bondage. Carry the mat and close the chapter. Stop crawling in things God is calling you to walk in and move forward. Conclusion, whatever your mat is, Jesus is calling you today. Your healing is your obedience. Your miracle is your movement. The season of lying down is over. The season of walking has come. Bwana asifiwe. Mimi sijui shida ama situation ambayo umekuwa ukipitia. But what the Bible is telling us today is that your season of waiting is over. Tusimame katika jina la Yesu. Nataka tuimbe wimbo ambao inasema damu ya